Yeah, hamjamboni tena. Kwanza habari zenu, na kwa majina ni Betty kwa namba ni kitu vizuri hapa. Juzi jana juzi either ni post jana ama ni juzi hiyo video one day ago. Deadbeat Dad. Sikuimaliza hiyo video kwa sababu I think ilikatikia katikati na simu yangu ilikuwa imejaa na inaitwaje? So simu yangu ilikuwa imejaa, but nilikuwa nataka nieleze hivi ama niseme hivi. Sometimes lazima tuambiane ukweli kwa sababu wazazi wetu wengi hawatatuambia ukweli, watatuficha. Kwa sababu gani? Wanajitia wanatupenda ama wanajifanya wanatupenda. Ndio wanatupenda ama wanawapenda, lakini kuna kitu ambayo inastahiliwa uambiwe ndio uweze kuelewa. Saa zingine watu hujikuta ni watu wazima, lakini kuna mahali huwa kuna wapitisha, yani kuna wapita kwamba wewe ni mtu mzima, lakini kuna mahali hujaelewa kwamba bado. Deadbeat Dad. Nikasema kwa hiyo topic yangu ya juzi ilikuwa namaanisha wale wa baba ambao mmezalisha wasichana na mkawatelekeza, yani mkawaachanisha kwamba hamwashughulikii. Hapo ndo nilikuwa naenda, then simu yangu ikakatika na sikuweza kuendeleza kwa hiyo video. So nataka nimalizie hiyo topic nikisema kwa wale vijana ambao mmezalisha nje ama kwa wale wasichana ambao mmezalishwa, take your responsibility, umweleze ama umkalishe yule mwanaume ama umtafute yule mwanaume aingililie katika maisha ya yule mtoto. Single mothers, nataka niongelee single mothers pia, kwa sababu single mothers wengine ni waliachwa na mahasira. Wakati yule mwanaume aliona haezi kukuoa, ama pengine familia iliingililia ikasema sitaki, hatutaki huyu mwanamke aolewe kwetu ama aolewe nyumbani, ulikasirika wewe, and that is okay, ni sawa, lakini usiwahi kumnyima mtoto wake haki yake. Mtoto wako haki yake. Haki yake ni nini? Ya kumuona babake ama ya kumuona mamake. In between nyinyi partner wawili, usiwahi kukataa kumuonyesha ama kumruhusu mtoto wako ajue watu wa kwao, kwa sababu mtoto mwenyewe ndiye atakayejichagulia. Kwa sababu ikifika wakati kama pengine amefikisha miaka 10 ama 10 na pale, huyo mtoto amefunguka akili, anaelewa kizuri na kibaya. Mpe nafasi ajue watu wa kwao, so that ndio utajua kwamba yule baba yuataka kuingia katika maisha ya yule mwanamke mtoto ama hataki kuingia katika ile maisha ya yule mtoto. Kwa sababu gani? Ukimpatia nafasi ya yule mwanaume kumlea mtoto wake ama kumwangalilia mtoto wake, kuchukulia majukumu mtoto wake, hakutakuja kuja zile aibu za kuja kuwapost wale madeadbeat zenu ambazo mnasema huyu mwanaume ni nilizaa naye na hataki kuchukua majukumu ya mtoto wake. Wanawake, so chukua jukumu wewe kama mama, mkaribishe yule mwanaume hata kama alioa, msamehee, kwa sababu kadri unapoweka makasiriko katika moyo wako ndivyo utakavyojiwekea laana na shida katika familia ya watoto wako. Wale watoto wako wale watakuwa hawana maendeleo baadaye, kwa sababu kumbuka, yule mwenye umemchukia, umezaa naye, umebeba damu yake. So ukiona huyu mtoto unamkumbuka tu yule bwana. Ukiona huyo mtoto wako pale katika ile chuki ya yule mwanaume, unasema unamchukia yule mwanaume, humchukii yule mwanaume, unamchukia hata mtoto wako. So jaribu kumsamehea yule mwanaume, kwa sababu wanaume wako na kategori zao za mabibi ambao wanataka kuoa, wanataka kukaa nao katika familia zao, wanataka kuishi kuanza familia zao nao. Na wewe pengine ulikuwa ni bahati mbaya. Saa zingine huwa tunasemanga kuna wale watu ambao hawajui kujikinga, inakuja ni bahati mbaya na huwezi kuzaa na huwezi kutoa ile mimba, bali ulitaka kuzaa. Get my point right. Ulitaka kuzaa, hukutaka kutoa ile mimba, lakini yule mwanaume naye alikuonyesha kwamba mimi sitaweza kukuoa kwa sababu ya familia yangu hivi na hivi na hivi, ama pengine mimi nilikuwa tu napita bahati mbaya.
Ni wakati wa kukua. Saa zingine lazima wanawake muelewe. Kwanza jua mwanaume wako yuataka nini. Wakati mkiwa mna date, jua mwanaume wako yuataka nini. Usiende kufungua miguu tu direct upate mimba na useme ati ho, mimi nataka kuolewa. Yule mwanaume hakukuja kwako kukwambia ataka kukuoa. Yule mwanamume alikuwa amekuja kwako kujikuza, yani kujifundisha, yani kutaka kujua mengi. Na akaona nimejua yale mambo mengi lakini sikuweza kukuoa, sitaweza kukuoa. Wengine kwanza ni kabila. Kuna wengine wanasemanga hatuwezi kuoa kabila fulani. Ama wengine siwezi kuoa mwanamke mwenye pengine hajasoma akafika mahali fulani. Ama siwezi kuoa mwanamke mwingine pengine ametoka mahali fulani. Ama siwezi kuoa mwanamke mwingine pengine hawezi kufanya jambo fulani. Sasa wewe katika hizo kategori jiangalie uko katika kategori gani. In between uliza huyu mwanamume, tuko katika hii uhusiano, huo uhusiano utatupeleka wapi? Kwa sababu mwanaume chenye ambacho anakuambia for the first statement, hiyo ndio iko kwenye akili yake, na hiyo ndio itakuwa kwenye akili yake hapo mwanzo mpaka mwishoni. Yeye ame make decision. Mkikutana yeye mwanaume asha make decision. Sisi ndio huwa hatujui. Kwa sababu hatujui, tunapenda, alafu tunajisahau kwamba huyu mwanamume alituambia kitu fulani. So eka akili. Wakati mkitongozana na yule mwanaume, muulize pale mara ya kwanza, okay, mimi kama naweza kukubali na unasema tuanzishe hii uhusiano, unataka hii uhusiano itupeleke wapi? Kama ni mchezo, iwe tunajua ni mchezo. Kama ni kufika mahali ambapo tutaweza kuoana, iwe ni wakati ambao tumefika kuoana. Kama ni wakati wa kupata mtoto, tujipange tu, tunajua tutapata watoto wapi. Kwa zile statement za kwanza zile ndio utakapture akili ya yule mwanaume na ukae nayo wewe mwenyewe. So usifungue miguu kabla hujapata kinga. Usifungue miguu ukitarajia utaolewa, kwa sababu yule mwanaume hata wewe kuja kuchange akili yake. Kuna mwanamke anajua yule ndo ni type yangu, ni wa matako makubwa, hiyo ni type yake. Ni wa matako madogo, hiyo ni type yake. Ni mwanamke mwenye hana akili, huyo ni type yake. Ni mwanamke mwenye ako na akili, huyo ni type. Kwa sababu kuna wanaume ambao wanajua mimi nikikuwa na mwanamke kama huyu hawezi kunicontrol kwa sababu mimi ni controller. Ama hawezi kuniambia kitu nikamsikiza kwa sababu mimi ni mwanaume ambao nataka kusema, nikisikizwa, nikibweka, nasikizwa, nikikuchapa kofi, unasema pole na unaendelea na maisha. Kuna hao wanaume katika hiyo mahali. So akikuchukua wewe, tayari anajua huyu nikimwambia kitu fulani atanipinga. Wanaume hawapendi kupingwa. Kwanza, kunao wanaume huwezi kumpinga. Wachana na wale ambao ukimwambia basi tujaribu tununue kiwanja mahali fulani tujenge, anakuambia sawa mke wangu tujaribu. Lakini kuna wengine hawapendi kuambiwa. So in between katika ile maisha ya kutaka kujijua, usiende kuja kuzaa na mwanamume alafu akate kufanya malezi na yule mtoto wako, unakuja unamuanika kama deadbeat dad. Yule mwanamume hana malezi kwa huyo mtoto. Wewe ndio ulijitakia, wewe kama mwanamke, wewe ndio ulitaka yale maneno, yale mambo. Kwa sababu uliamua nikimpatia huyu mimba nitamshika huyu mwanaume. Mwanaume hashikwi na sababu ya mimba. Mwanaume hashikwi kwa sababu ya mtoto. Na kuna wengine watamchukia yule mtoto wako na wanaweza kumfanyia yule mtoto unyama. So take care of yourself wasichana. Mjijali, mjichunge, mjipende, mjiheshimu. Ukiona huyu mwanaume hatuwezi kuenda na yeye mahali, achana naye na mapema. Ama kama ni kutaka kukula pesa, kula pesa, lakini jua unatumia kinga. Wewe ukija kutafuta yule wako ambao unataka, lakini isiwe ni huyu. Kile ambacho atakachokuwa amekuambia pale mwanzoni, kibebe, kiweka katika akili yako, kibandike kwenye akili yako na usiwahi kukitoa, kwa sababu yule mwanaume, trust me you, mwanamke anabadilikanga, lakini mwanaume hawezi badilika. Hawezi badilisha kile kitu ambacho ameweka katika akili yake. Akisema mimi sitaki tuwe na uhusiano wa kwenda kuoana, akijua kabisa hata wahi kuja kuchange ile akili. Tumeelewana na haki. So tukutane tena katika wakati mwingine, na nawapenda sana.